Nimetokea Kilimanjaro, nimechukua bajaji hadi hapa niweze kuangalia usafiri, lakini nimefika hapa lisaa lizima bado sijapata usafiri. Wanataka nauli ipande. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujapata usafiri, tuko mahali hapa.
Natakiwa niende Mbeya kupeleka bidhaa zangu, lakini changamoto ilikuwepo hapa ni kwa ajili ya usafiri. Tumetokea Kilimanjaro kule tukijua tukapata gari, lakini kule tukashindwa kupata gari, ikabidi tupandishe kuja huku juu kwa bajaji, lakini tumefika huku bado usafiri tumekosa.
Na hizo luxury ambao wanazisema kwamba ziwe ni nauli za luxury, hizo luxury ndizo zilizoorodheshwa. Sisi ambao tunasimama Vwawa, tunasimama Mlowo, tunasimama Mpemba, ndizo zilizoorodheshwa hizo nauli kwa ajili ya uchukuaji hizo nauli. Sasa wanapotuambia kwamba ni sisi wanahitaji nani, wanahitaji labda hizo gari za luxury, ni gari zipi? Na sisi ni kilomita 108 kutoka Mbeya mpaka Tunduma. Tunachokiomba tu sisi hapa nauli tunayohitaji ni shilingi 6,000 Tunduma Mbeya. Na hizo nauli ambazo zimeorodheshwa kutoka hapa kutoka Tunduma mpaka Vwawa shilingi 2,000, kutoka hapa mpaka Mlowo shilingi 3,000. Hizo ambao waliozoandikia wanasema ni luxury. Gari zenyewe za kwetu na sisi ni luxury vile vile.
Ombi letu kwa serikali, waturuhusu tuendelee kutumia hii 56.88 kwa kilomita moja. Kama wanafanya mchakato mwingine, basi huo mchakato waendelee kufanya wakati hizi nauli tunaendelea kuzitumia. Tutakuja kukubaliana nao huko mbele, lakini kwa sasa hizi nauli sisi tumelizika nazo 6,000 ndio tunazozitaka. Ni mpaka watakapotupa majibu na kututhibitishia kwamba hizo nauli tuendelee kuzitumia, ndio tutasitisha mgomo. Wito wangu kwa madereva wote, asiwepo dereva yoyote wa kuamsha gari kuanzia dakika hii mpaka watakapoambiwa tena.
Sasa Costa kutaka ichajiwe bei ya standard au ya luxury, hilo sio sawa. Kigezo tu mafuta, hapana. Kwanza nilikuwa naomba kwamba warudi kazini, waendelee na kazi, na mimi kwa sababu nimesafiri, narudi kesho asubuhi, nitakuwepo ofisini. Waje tatafuta mimi wao na viongozi wao, tukae tuzungumze, kwa sababu haya yanazungumzika.